Ambavyo nimefika hapa, nime make impact gani? Ni mambo gani ambayo ninaweza leo hii nikawasilisha mbele zake Mwenyezi Mungu? Kama Hezekieli, nikasimamisha, ni barua gani ninaweza nikasimamisha mbele yake Mwenyezi Mungu? Hata nikimwambia Mwenyezi Mungu, ona kazi ambayo nimefanya, ninaomba Mungu kanipandishe kiwango kingine. Ni kitu gani unaweza ukaleta mbele za Mwenyezi Mungu? Hakika tuone ya kwamba by the way, enyewe mahali amekuwa, amefanya kazi, ametosheka, ameridhika na ameangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii ukienda kwa mdosi ati unataka kuongezewa mishahara, mdosi atakuuliza ni kwa nini? Prove it. Kwani unadhani hapo watu wanaongezewa tu mishahara bure bure? Hebu tuonyeshe kazi yako. Na utaonyeshana kazi yako kama mahali ambapo umekuwa umefurahia, umeridhika, umefanya kabisa na uko tayari kwa kiwango kingine. Tusidhanie watu wanaenda viwango vingine hivi hivi. So Paulo akasema ya kwamba niwe nina cha kutosha au nina njaa, iwe nina ziada au nimepungukiwa, mimi naweza kuikabili kila hali, kwani ni Kristo ambaye ananitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii nataka kujipatia challenge, na wewe mwanaligi wa Shiri nikupatie challenge ya kwamba until utakaporidhika na kile Mungu amekupatia na mahali ambapo upo, ndipo utaweza kufika kiwango kingine. Mshahara ambao umepewa sasa hivi, mapato ambayo unapata katika biashara yako, umefanya nini na mapato hayo? Je, umeridhika? Je, umefurahia? Je, ni wakati wa kuambia Mungu nipeleke kiwango kingine? Ama umekula pesa ya biashara, umeishi kwa madeni, umeishi kumaanisha kwamba haujaridhika, hujatosheka, haujafurahia. Natosheka na kitu Mungu amekupatia. Kinaweza kuwa ni kidogo, lakini sikiliza nikwambie, by the way, kuridhika ni kumaanisha kwamba hauna makasiriko na baraka za watu wengine. Kuridhika ni kumaanisha kwamba unafurahia baraka za Mwenyezi Mungu mahali ambapo amekuweka. Yaani uko easy tu, uko easy. Hakuna kitu ambacho kinakusumbua. Wewe hulali, ukosi usingizi tukifikiria na huyu, haya magari ambayo huwa anaendesha anayatoa wapi? Hebu mniambie, nyinyi mnaona kama ni kawaida? Hii biashara yake ametoa pesa wapi? Ridhika na mahali Mungu amekuweka. Unakoseshwa usingizi na mambo ya watu wengine kwa sababu gani? Si uridhike, utulie, uone vile Mungu atakufikisha Galilaya, na ucheke na ufurahie na baraka ambazo Mungu amekupatia. Mamisi, ufurahie na ndoa yako na kile ambacho uko nacho hapo kwa nyumba. Uache kujikosesha amani kwa sababu ya vitu ambavyo uliona kwa Mama Shiko, vile ambavyo mlienda kwa mkutano. Dadi, si uridhike na gari ambayo ni kadogo tu kale Mungu amekupatia, nyingine inakuja kubwa. Uache kukosa usingizi kwa sababu baba Ochieng umeona vile amekuja na gari kubwa. Tulia, tulia na utosheke.